Ndugu yangu Eugene Wamalwa wa chama cha DPK, na kuna ndugu mwingine wa Mount Kenya hapa anaitwa Rigathi Gachagua. Kuna maneno mnatoa katika kinywa chenu, tumekuangalia vizuri sana. Kuna maneno mnatoa katika kinywa chenu, maneno machafu, maneno mbaya. Ati Mheshimiwa William Samoei Ruto amewatukana, amesema viongozi wa upinzani hamuna akili. Hiyo ni ukweli kabisa. Na kuambia Eugene Wamalwa hapo, Mheshimiwa William Samoei Ruto hakukosea mahali popote. Naona mnaanza kumstumu, naona mnaanza kustumu William Samoei Ruto, na anaongea ukweli na anaambia Wakenya ukweli kweli, hamuna ajenda yeyote mnahusia Wakenya, kazi yenu tu ni kuropoka. Ukiona mtu amesimama, William Samoei Ruto amesimama kwa jukwaa akiongea, unaanza kumstumu. Sisi Eugene Wamalwa twakuuliza, sisi sio wewe ule tunajua, sio ule wewe tunajua ulihangaisha watoto familia ya ndugu yako wakati alikufa, ukawanyang'anya vitu mali yao yote. Eugene Wamalwa, sisi twakuuliza kama Wakenya, si wewe ule, si wewe ule uliangamiza familia ya brother yako alikuwa anaitwa Kijana Wamalwa, ukamnyang'anya mali yote, eh? Ukajiwekea wewe mwenyewe, saa hii ndio unajivunia. Na huyu mwingine Rigathi, anaitwa Rigathi Gachagua, sio yeye pia alihusika na kifo ya ule ndugu yake alikuwa anaitwa Nderitu Gachagua, eh? Akamnyang'anya 200 million, eh? Mnafikiria sisi hatujui? Mnafikiria sisi hatujui? Mnanyang'anya vipofu, mnanyang'anya mpaka viwete. Saa hii mnasimama kwa magari juu, my friend, hata kama ni hiyo uongozi mnatafuta, eh? Hata Mungu wa mbinguni anaona. Huwezi kunyang'anya yatima, huwezi kunyang'anya mjane mali yake. Ndugu yako Kijana Wamalwa aliwacha mali mingi sana, ukanyang'anya watoto wake. Wewe Eugene Wamalwa. Huyu mwingine anaitwa Rigathi Gachagua, kuna brother yake alikuwa anaitwa Nderitu Gachagua wakati alikufa. Huyu mjamaa akanyang'anya watoto wake mali yote. Huyu anaitwa Rigathi Gachagua akanyang'anya mali mtoto wa ndugu yake, ndiye akajiwekea kwa boma yake, sasa ni yake. Sasa Mheshimiwa William Samoei Ruto akiwaambia nyinyi hamuna akili, sasa atakosea kweli? Hata sisi tukisema nyinyi hamuna akili, kweli tutakosea? Kwa nini mnakula vitu za bwenyenye? Kwa nini mnanyang'anya mayatima mali yao? Kwa nini mnanyang'anya viwete mpaka vipofu, eh? Mheshimiwa Bwana Eugene Wamalwa, eh? Unanyang'anya mali ya ndugu yako unajiwekea. Wewe Rigathi Gachagua pia, eh? Unanyang'anya mali ya ndugu yako alikuwa anaitwa Nderitu Gachagua ukajiwekea. Sasa saa hii ndio mnaanza kupigia kwenda kwa makanisa kwenda kuanza kustumu Mheshimiwa William Samoei Ruto tu, mkitembea tu kila mahali, Mheshimiwa William Samoei Ruto, nyinyi ndio mtamtoa mwaka wa 2027. Mimi nawaambia mtaona kifumbi la mjawahi ona. Na sisi yale maneno tutafanya, yale maneno sisi tutafanya kama wana ODM, sisi tutakuwa watu wambaya zaidi, tutafanyia Mheshimiwa William Samoei Ruto kampeni ila mchague iona kwa sababu yenu, kwa sababu ya akili yenu ndogo. Ndio maana tutakaa kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto, tumusike mkono, tumwambie Mheshimiwa Daktari Kipchirchir, tusonge na tuendelee kusonga mbele kwa sababu yenu, kwa sababu ya maovu yenu yale mnatendea wananchi hapa Kenya. Na je, tunauliza mkiingia uongozi kama mnanyang'anya mandugu zenu vitu namna hiyo, mkiingia uongozi si mtanyang'anya mpaka vipofu, mtanyang'anya mpaka viwete? Ndio maana tuwasema nyinyi hamwezi hii nchi. Hii nchi mtu ataweza peke yake ni Mheshimiwa Daktari Kipchirchir Samoei Arap Ruto, na ndio maana tunataka Mheshimiwa William Samoei Ruto mwaka wa 2027 sisi kama wana ODM tutajitokeza, my friend, na tutamfanyia campaign mpaka tu make sure Mheshimiwa daktari mwenyewe Kipchirchir ameingia kwa hii kiti tena. Ule anaona ni mbaya, aendelee kutapika. Ule anaona ni mbaya, aendelee hata kuhara, hata mavi, ahare mavi chai chini kabisa. Ule anasikia ni mbaya, ahame, aondoke katika hii nchi. Sisi hatutaki mambo ingine, kwa maana tumeona viongozi au wanajiita ati viongozi wa upinzani ni watu ovyo, hakuna mahali popote watapeleka hii nchi. Ndio maana daktari mwenyewe amekuangalia, ameona hii watu ni ovyo. Kwa hivyo akiongea mnaanza kumstumu. Endelea nyinyi kumstumu, lakini mjue ya kwamba mwaka wa 2027 tuko na kipu.